Wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa serikali. Tripu hii mnalaa, tripu hii mnalaa, mnabadilisha mafana tu ndugu yangu. Watu wa serikali mmetulia. Sasa hivi unaendesha V8 au nini Prado?
Mimi sio mtu wa serikali, hata hii kampuni sio ya serikali wala nini.
Kumbe Bwana mwanangu umetoboa ile kampuni
Kila kitu. Afrika hii saizi sisi ndo tunasumbua.
NTL.
NTL sisi ndo tunasumbua.
Haya, na kweli nyinyi mnasambaza vitu quality.
Yeah. Na ndio maana vifaa vyetu ukiona nembo ya Lonix ndo chetu.
Bwana, unyama sana mwanangu, ushakula maisha mwanangu.
Kila kitu chetu.
Tupeane basi hiyo michongo na sisi tukae.
Hamna maisha kuchagua. Yaani vile unavyochagua ndo unavyoishi. Kwa mfano kama wewe unakubali kukaa mtaani, kula bata, kupoteza muda, kutwa nzima inaisha. Sasa sisi tunafanyaje? Sisi tunafanya kazi.
Mimi nimeamua kukaa nyumbani.
Umeamua kukaa nyumbani, tupige vizinga vya bukubuku, sisi tunawapa.
Kwa mimi nikikaa nyumbani hapa ningekuomba buku kama mimi nimeamua kubweteka.
Sasa unafikiria
Yaani kama mdada mimi nasubiria nini mahali ije niolewe.
Sasa wewe kwa umri wako kutwa nzima hautoki, haufanyi chochote, kazi yako kusifia sifia tu, fanya kazi ya serikali, fanya kazi. Maana yake nini? Si unataka kuchumbiwa? Tulia, sisi tutakuletea posa.
Musa umepata ajira unaanza matusi. NTL hao wanaanza kufanya mnatukana ndugu zenu. Tutaajiriwa na sisi na Wahindi.